Kweli jamani, ndugu zangu, tuende tukasimamie taaluma. Ukiona historia, ukiona kwa jinsi ambavyo trend inakwenda toka mkoa wetu umeanzishwa mwaka 2016, tunafanya vizuri. Yaani hiyo hatuwezi kusema nini. Mnajitahidi sana na mnapambana sana, sisi tunawapongeza. Kwa sababu sisi wengine kazi yetu ni kuzungumza, lakini watendaji ni nyinyi. Tukisema jamani kasimamia taaluma mkoa wetu tumefanya nini, tutaishia kuzungumza tu, lakini mwisho wa siku wanaokwenda kusimamia taaluma na kufundisha ni ninyi. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Trend inakwenda vizuri. Hata matokeo ya juzi tuliyopokea ya kidato cha 4, tunaona kabisa trend inakwenda vizuri. Japokuwa inakwenda kwa kidogo kidogo, lakini inakwenda vizuri kuliko kurudi nyuma, tunakwenda mbele. Kwa hiyo nipongeze, lakini tunatakiwa tutoke hapo sasa tuende kwa spidi. Endelee kutengeneza timu kwenye maeneo yenu ili tukimbie. Wakati mwingine wakiwa wanasema mkoa wa Songwe mpaka washangae kwani kimetokea kitu gani. Mimi niwapongeze hata kwenye usimamizi wa mitihani sasa hivi naona rabsha zile nyingi nyingi hazijatokea. Kwa hiyo naendelea kuwapongeza, naendelea kuwashukuru sana na tuendelee hivyo. Tukiondoka kwenye hizo rabsha, hata tukifanya vizuri tutakuwa hatujahisiwa vibaya. Kwa sababu mkiwa bado mnasikika kuna wizi wa mitihani halafu mmefanya vizuri, tutasema hao waga ni wezi hawa, tufuatilie vizuri. Ukikuta hata mnashushwa hata kumbe bado mlifanya vizuri kwa kusimamia wenyewe. Kwa hiyo simamieni taaluma, nawaomba sana msimamie taaluma. Lakini simamieni watu wenu kwenye maeneo yenu, tengenezeni timu nzuri za kazi. Nyinyi ni viongozi kwenye yale maeneo yenu. Lakini mkiweza kusimama kama viongozi pamoja na walezi, mkawa ni nyinyi wenyewe, na wazazi mkawa ni nyinyi wenyewe, kwanza kwa watumishi wenu, mtatengeneza timu na mtafanya vizuri na mtashiriki kwa pamoja katika kujenga maendeleo ya shule husika. Jenge mahusiano vizuri. Mahusiano sio tena kwanza tena kutoa hela za miradi kuwapa watu, hapana. Sitoa hela za nini kwenda kuwahonga watu, hapana. Nyinyi jengeni mahusiano vizuri, lakini pale ambapo unaona una haki, wala hakuna haja ya kupanic. Kuna watu wengine, kuna mambo yalikutwa kutwa hapa katikati pale. Kuna baadhi ya watu nimewaita mmoja mmoja, nimezungumza nao. Unajua tuko sisi viongozi tuko ngazi na level tofauti tofauti, na perception na priorities zinatofautiana. So mimi naweza nikaweka priority yangu kwenye taaluma, mwingine akaweka priority yake kwenye usafi tu wa mazingira. Akija tu kuta shule haiko safi, tayari shughuli imemwangukia mtu. Mwingine anaweza akaweka priority kwenye kitu chochote kile. Kwa hiyo sasa tukubali kwamba watu viongozi tuko tofauti, na nyinyi kwenu ni changamoto kwa sababu kila kiongozi ni kiongozi wako. Sijui mnanielewa. Nikija mimi rasi na mimi nitakuja na habari yangu mimi nayo itaka mimi na mimi mtanisikiza. Na mwingine akija naye atakuja na habari. Kwa hiyo mjifunze kuwa na moyo mpana wa kupokea. Mambo ya maamuzi mtuachie sisi. Huko kupokea huko, wala usipaniki, usijipe kuugua ugonjwa wa moyo. Kwanza after all, ukuu wa shule umekuja. Kwani wewe utakuwa mkuu wa shule miaka yote? Kuna siku unaweza ukawa afisa elimu, kuna siku nyingine unaweza ukawa nani, ukawa nani, ukawa nani. Si ndio hivyo? Kwa hiyo lolote itakalokuja sisi tutalisimamia. Mimi binafsi sipendi kumwonea mtu, napenda kusimamia haki. Na kama nikigundua kwamba kuna jambo limekutokea wewe ni la uonevu au la namna gani, nitakutafuta, nitakuita. Mimi kuna baadhi ya walimu nimeongea nao. Mmoja, yani mmoja one to one. Na mtu mmoja nimekaa naye pale karibu 2-3 hours tunazungumza. Kuja amepaniki kweli kweli. Sema kama hivyo mimi nife tu, sijui nini, sijui nini. Ufe kwa sababu ya nini? Hivi tumevikuta tu hivi vitu, vitakuja vitaondoka. Sasa ukifa manake unataka kuwapa stress familia yako. Unajua haupi stress upande huko wa utumishi wa umma, wala hauna stress. Na nyinyi mkiwa huko fanyeni kazi zenu vizuri. Tengeneza legacy. Yaani siku moja wakisema kwamba hapa alipita mkuu wa shule fulani, basi kwa kuna jambo umelifanya pale. Yaani sio kwamba wanataja wakuu wa shule, unajua kuna list unataja wakuu wa shule, Ligolo unataja wakuu wa shule 10 na kitu. Lakini katika wale 10 na kitu unakuta kuna mmoja sana, lakini hapa alipita mwalimu fulani. The rest yani mlipita tu hata kama upepo, yani hata muonekani kama mliwahi kuwepo. Lakini tengeneza legacy. You can do that. Tengeneza legacy pale. Na hizo alama tunazozifanya ndio zinazo qualify kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Na Mungu anaangalia juhudi zako na bidii zako na good heart. Ndani ya moyo wako unafanya nini? Kuna wengine amepata nafasi hii anafikiri kwamba kwa sababu alikuwa karibu na fulani ndio amepata hiyo nafasi. Hapana, ni Mungu ameamua. Kwa sababu unaweza kuwa karibu na huyo na ikagoma.
Mara ngapi hapa ulikuwa unaletaga kama nipendekezana na goma? Ni mara ngapi?
Mara nyingi. Mara nyingi.
Na goma naona hapana. Labda huyu tufanye tumhamishe, huyo akae hapo. Huyu afanye nini? Hiyo iwe hivyo. Hiyo ni kwa sababu Mungu mwenyewe ndo anayetoa hizi nafasi. Jitahidini sana kufanya kazi vizuri, tengenezeni legacy kwenye maeneo yenu, fanya kazi ili mtu yote akaamua kukuonea wewe usiongee, waongee wengine. Yaani wewe usizungumze, waongee wengine. Hilo unaweza ukalifanya. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, mimi niwatie moyo. Utumishi wa umma una mambo mengi, rapsha ni nyingi. Kuweni na moyo mpana wa kupokea, kutunza na kuhimili. Uongozi mnaopata usitokee ndio uwe chanzo cha ugonjwa wa moyo, pressure, sijui kisukari na hizo habari zingine zinazohusiana na hayo mambo.
Nendeni mkaunde timu za udhibiti ubora wa shule. Hizo timu zitakusaidia sana. Mkuu wa shule, hakikisha unakuwa na kamati ya taaluma iwe hai. Kamati ya taaluma ya shule iwe hai. Nenda kaunde kwa kufuata utaratibu, na hatimaye hizi timu za udhibiti ubora tunatarajia kila wiki ikae. Sisi tulikubaliana ni siku ya, tulisema siku ya Alhamisi au Ijumaa. Wenzangu mnaokumbuka? Hamna anayekumbuka, lakini nilisema at least siku ya Ijumaa wakae ile timu imuoje mwalimu kama hajaenda kufundisha somo lake na kama hajafundisha vipindi vyote, timu hiyo ya udhibiti ubora ina haki ya kumuita na kumuuliza. Na mwenyekiti wa timu usiwe wewe mkuu wa shule. Wewe mkuu wa shule subiri kuletewa. Kama kuna malalamiko kutoka kwa kamati, ndipo wewe sasa uchukue maamuzi kwamba kwa utaratibu huu mkuu wa mwalimu wa somo la geography sijaridhika na mwenendo huu. Sasa leo tunaongea kwa mdomo, naomba ujirekebishe. Ukiona hali bado haibadiliki, utakuja hata kumwandikia kwa maandishi, na nakala mpe afisa elimu wa wilaya, nakala peleka kwa afisa elimu wa mkoa au kwa katibu tawala wa mkoa. Lazima tukafanye kazi. Ndio maana tunasema kundi hili tunalitegemea likalete mabadiliko katika maeneo yetu ya kazi. Msiende kuishi kwa mazoea kwamba mbona mwenzetu anafanya hivi, mbona yule mkongwe anafanya hivi. Hapana, tumewaleta hapa kwa makusudi ili tuweze kuwasaidia na ninyi muweze kuwasaidia hawa watoto. Imagine mwalimu ana vipindi labda kwa wiki 12, lakini katika vipindi 12 ameingia vipindi vitatu tu na hana sababu yoyote, na wewe mkuu wa shule upo hujachukua hatua yoyote ile. Kamati pamoja na zile timu zitakusaidia wewe kuhakikisha kwamba unachukua hatua. Na hatutaki kumkomoa mwalimu. Tunachotaka sisi kumsaidia mwalimu ili aweze kwenda kwenye mstari ulionyoka. Muulize ana sababu gani. Kuna wengine wana stress nyumbani, changamoto nyingi, mtaani changamoto nyingi. Wewe kama kiongozi ndio unatakiwa sasa ukae naye umuulize kuna tatizo gani, na hatimaye unamweka kwenye utaratibu ulio mzuri.